Na tutakapofika pale Gamba itakuwa zile roadblock zimeondolewa na tutafika Lamu salama salmini inshallah.
Sisi kama Wabajuni tusigawanywe. Hakuna mtu hata mmoja atakayekutuambia sisi Lamu si kwetu.
Ni msafara wa wanaume peke yake au kuna na kina mama?
Msafara na kina mama pia, alhamdulillah, pia kina mama tuko nao wao, nafikiri utawahoji wako hapo mbele inshallah.
So sisi ni watetezi, lakini ni watetezi zaidi wa wamama na wanawake kwa jumla ambao wamekuwa wakidhalilika kwa zaidi ya miaka 10 kupitia hii ni barabara ya Mombasa Malindi Lamu.
Labda hii court order imejumuisha pia kuhusu suala la watu kushukishwa na kuletwa mbwa kunusa. Maanake juzi nilipopita nimeona maskini kuna watu wameshukishwa alafu wameletwa mbwa wananusa, yani ile nikasikitika sana wallahi. Maanake nilikuwa sijaliona hili jambo, nilikuwa nikisikia tu, lakini juzi niliona kwa macho yangu. Labda pia hii court order imechanganya na hiyo pia.
Katika court order hawaku specify masuala ya sniffing ya majibu ama nini, lakini kile walichosema ni kwamba hii ni curfew na vizuizi vyote viondolewe. Kwa hivyo tunavyozungumzia vizuizi ni kila kile ambacho kinakuja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona ni wanaharakati hao wakiwa wameandamana na Sultan Sharif, waziri wa elimu Dr. Mbarali, ni katika matayarisho ya kuelekea katika maeneo ya Gamba, katika barabara ya Gamba ya kuelekea Lamu kwa minajili ya kuishindikiza serikali ili iweze kuwa barabara usiku. Mpaka dakika hii nafikiri mnaelewa kwamba bado barabara ya Lamu haijafunguliwa usiku, magari hayawezi kupita wala usafiri wote, pamoja na kuwa koti ya Gariseni imeweza kutoa oda ifunguliwe, lakini mpaka dakika hii bado haijafunguliwa. Kwa hivyo ni usafiri huu wa kujiandaa kuelekea maeneo ya Lamu usiku. Hawataondoka asubuhi, wanaondoka saa hii baada salati al-isha. Tukisha kuswali isha hapa msafara utaondoka. Hebu tuambieni safari ya wapi usiku tena?
Naam, kwa hakika tunaelekea Lamu au chauchi ucha ayuayu huwa vile tuliagana kuwa tunaenda kuangalia fact finding kwa ku make sure kuwa hizi vitu za curfew kuwa imekwisha. We want to tumemobilize community na honestly watu wamejitokeza, unaona vile wako wengi. Tuko bondeni sasa, safari anytime tunaanza tukielekea Lamu. Yote ni msafara ya watu wengi ili kuhakikishia wakazi wa Lamu na watu wote kuwa barabara hakuna curfew vile koti ilivyosema. Ndio maana tumejitokeza leo wenyewe kutest water, kuangalia ni kweli bado wana enforce ile curfew ama curfew hakuna. Kwa hivyo sisi maudhui, shabaha, lengo, dhamira ni kufanya fact finding mission kuhakikisha kuwa curfew hakuna, ili tuelezee umma, tuelezee dunia kweli hakuna vile mahakama ilivyosema. Ndio maana tumekusanyika hapa na tuko tayari kwa safari ya leo.
Hata wewe pia bwana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko na wazee kama mnavyoona, wanati wa Lamu, wanaharakati, kina mama, na dhamira na lengo letu la kuwa hapa ni kwamba tunaelekea Lamu kwa amani, kuhakikisha kwamba ile amri ya mahakama iliyosema kwamba ile roadblock na curfew ambazo zimewekwa kinyume na sheria ziweze kufunguliwa na uchumi wa Lamu uwe ni uchumi wa masaa 24. Kwa hiyo inshallah tunatarajia ya kwamba hii safari ya leo itakuwa safari ya natija, itakuwa safari ya manufaa, na tutakapofika pale Gamba itakuwa zile roadblock zimeondolewa na tutafika Lamu salama salmini inshallah.
Inshallah. Msimamizi wa safari hii Sultan Sharif.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du. Hayawi hayawi leo yamekuwa. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu, mtakamutuombe Mwenyezi Mungu tujalie hai na uzima. Wakati wote kutokea sasa tutaondoka. Kuna magari kadhaa hapa, karibu magari 7-8, na tuko watu karibu watu 100. Tuondoka tuelekea safari ya Malindi, na Malindi kuna watu wengine wanatusubiri hapo. Tutakuwa pale Taufike Hospital, kuna watu watatusubiri. Tutaondoka na magari mpaka hapo. Kuna wengine wako, na kabla ya hapo kutakuwa tutachukua wengine Kilifi, na kabla ya Kilifi tukitoka hapa Malindi tuenda zetu Gongoni, kuna watu wengine tunawachukua tuenda nao, na kuna watu wageni wa Nairobi wamepiga moja kwa moja kutoka Nairobi moja kwa moja mpaka tutakutana nao Minjila. Alhamdulillah, imefaulu vizuri sana. Sisi hatuna shida na serikali.
Sisi shida yetu ni ufunguliwe, na hakika washafungua. Sisi twenda ni formality tu. Kwa hivyo sisi twenda na Mungu ajalie salama, tutafika zetu mpaka Lamu, twende tunarudi, tuhakikishe kuwa usafiri kwanza, wao watupatie ulinzi wa kutosha, na sisi tutakuwa barabarani. Mungu ajalie salama, mwendo wa saa 6 7 usiku namna hii tutakuwa zetu hapo sehemu ya Gamba na kupitia Nyongoro mpaka Wito. Kuna watu kutoka Lamu wameshakuja, wako zao Mokowe, tutapishana hapo kwa hiyo njia. Kuna maboti yamekuja kutoka zao Faza, Kiunga, yote yamekuja. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tushukuru kwa kuwa wananchi wametunga mkono, na sasa huu ndio mwanzo mpya, na inshallah ndio tutakuwa twasonga mbele kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mimi kitu wasia ni kitu kimoja, tuweni kitu kimoja, tusigawanywe sisi kama tabaka mbalimbali, sisi kama Wabajuni tusigawanywe. Hakuna mtu hata mmoja atakayekutuambia sisi Lamu si kwetu. Kwa hivyo Mungu akijalia salama, shukran wa billahi tawfik.
Ni msafara wa wanaume peke yake au kuna na kina mama?
Msafara na kina mama pia, alhamdulillah, pia kina mama tuko na wao, nafikiri utawahoji wako hapo mbele inshallah, tutajua namna gani inshallah. Shukran sana.
Kuna chochote?
Nafikiri
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu kama unavyoona ni msafara kuelekea Lamu, ni msafara wa amani. Lengo letu kubwa tunaenda kuheshimu court order. Court order ilitoka kwamba night ban travel iwe suspended, na sisi kama wapenda amani, na sisi kama tunapenda kufuata sheria, safari yetu ya leo tunaenda kuheshimu court order. Kutoka hapa msafara huu inshallah tunaenda mpaka Lamu. Asanteni sana.
Nafikiri kitu kimoja tu kwamba watu wasituchukulie kwamba pengine twenda kuleta vurugu au twenda kufanya maandamano. Kwamba sisi tunajua nchi hii yapelekwa kikatiba, na sisi twenda kule ili kufuatilia ile katiba ambayo moja katika katiba tunajua ni mahakama. Kwa hivyo mahakama imetoa oda kwamba kuweza kustopisha kwamba lile jambo lisiweze kufanyika. Sasa sisi twenda kuangalia, kuambia wale walioko pale kwamba wao pale wako pale kisirikali au wako pale kwa sababu yeye ana G3, ana 447 au ana crown. Kwa hivyo watuelezee kitu gani kilichofanya wao kwamba kukataa kutekeleza amri ya mahakama. Basi na kama kuna yoyote ambayo kwamba amewapa instruction yoyote, atupe ushahidi kwamba pengine haya mambo kama yatoka juu yatoka chini, lakini sisi tunajua wao ndio wako pale grassroots, ndio sisi tuliwasabu wale. Kwa hivyo sisi tutaka jawabu yao, watupe kitu gani kilichofanya wao kutoheshimu amri ya mahakama. Basi hiyo ndio.
Okay, basi watatu wafuate na kina mama ambao nao pia naona wako safarini. Mko safarini pia?
Tuko safarini.
Kwa nini mko safarini?
Kwanza tuko safarini kwa sababu ya yale madhila ambayo wanawake huwa wanayapitia wanapokusafiri kutoka Mombasa kwenda Lamu. Tunaona kwamba kuna wajawazito, kuna wanawake wakongwe, kuna wanawake wagonjwa, hali yao dhaifu, lakini wanapopitia katika barabara kama hii huwa wanasumbuliwa na kudhalilishwa na kuonewa kama ambaye wao hawastahiki kama watu wengine wanavyostahiki katika hii nchi. So sisi ni watetezi, lakini ni watetezi zaidi wa wamama na wanawake kwa jumla ambao wamekuwa wakidhalilika kwa zaidi ya miaka 10 kupitia hii ni barabara ya Mombasa Malindi Lamu.
Labda hii court order imejumuisha pia kuhusu suala la watu kushukishwa na kuletwa mbwa kunusa. Maanake juzi nilipopita nimeona maskini kuna watu wameshukishwa alafu wameletwa mbwa wananusa, yani ile nikasikitika sana wallahi. Maanake nilikuwa sijaliona hili jambo, nilikuwa nikisikia tu, lakini juzi niliona kwa macho yangu. Labda pia hii court order imechanganya na hiyo pia.
Katika court order hawaku specify masuala ya sniffing ya majibu ama nini, lakini kile walichosema ni kwamba hii ni curfew na vizuizi vyote viondolewe. Kwa hivyo tunavyozungumzia vizuizi ni kila kile ambacho kinakuja katika kule kuzuia kwa watu kupitia. Na jambo la kusikitisha ni kwamba wale wenye kusimamisha watu na kuleta mambwa wa sniff wanasahau kwamba kuna dini ambazo zinatulinda na zinatukataza kuwa na najisi kama ile. Kwa hivyo kwanza hawaheshimu dini, Pili, kuna uoga wa watoto. Kuna watoto ambao wakiona mbwa kama vile wana ile hofu, so they are being traumatized. Yani katika saikolojia wanaweza kupata ile hofu, hata unapomwambia mtoto tusafiri, anafikiria nikifika pale kuna jibwa pengine anaweza kuniuma. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo hayakutajwa katika court order, lakini the fact that wamesema kuwa hii ni curfew na vizuizi vyote viondolewe, ina entail everything ambayo inakuja na hiyo curfew.
Shukran. Si wanawake peke yake, si wanaume peke yake, si wanaharakati peke yake, si sultani peke yake, hata mashehe pia wako safarini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na ile siku ambayo kwamba tulikuwa tukingojea kwa hamu, na leo ndio siku ambayo kwamba imefika. Kwa hakika jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba la jumuiya la watu wote, si la mahususi kwamba watu fulani. Na leo tutatoka kutokamana na msafara huu kwenda kulilia au kutetea kutokamana na haki zetu ambao kwamba leo tumegandamizwa kwa muda wa miaka 13. Na haki kama hii hatukutumia kifua wala hatukutumia nguvu aina yoyote, bali tumefuata kutokamana na sheria ambazo kwamba za serikali. Na leo sheria ya serikali imetoa amri kwamba barabara ifunguliwe, watu waweze kutembea kwa namna wanavyotaka na uhuru wanaotaka wenyewe. Lakini jambo la kusikitisha leo kwa muda wa miaka 13 kama huu, leo barabara kama hii tumefungiwa na koti imetoa amri ifunguliwe, na mpaka sasa sisi hatujapewa zile haki zetu kama haki ambazo kwamba zinatakiwa katika jamii au katika nchi. Sasa tuiomba serikali, wala hatuendi kivita, wala hatuendi kubishana na mtu yoyote, wala hatuendi kuvutana na mtu yoyote kwa namna yoyote, bali tuenda kulilia kulingamana na haki zetu ambao kwamba kama wananchi wa Lamu, wananchi wa Lamu tuweze kupewa haki zetu kama hizi, kama nchi, kama maeneo mengine ambao kwamba wanapewa. Sasa tuambia serikali kwa jumla, hata tunapokuja sisi mujue mataka mtuelewe kwamba sisi twaja kulilia kilio, serikali iweze kututambua kwamba kilio kama hicho tunacholilia ni kwamba ni kilio cha haki na ni wajibu wetu kwamba tupewe haki kama hizo ambao kwamba leo tumegandamizwa kwa muda wa miaka 13. Hii ndiyo maoni yetu ambao kwamba leo tunazungumzia sisi kutokamana na msafara kama huu. Na kumbuke koti kishakuwa mwajambo ndio ameamua, kwa sababu koti ndio namba 3 katika serikali. Haina kipingamizi yote ambapo kwamba leo tuwekewe sisi. Sheria tupewe haki zetu. Na leo naona mpaka sasa serikali yasema haiwezi kufungua barabara kama hii. Watueleze sababu gani ambapo kwamba leo wamefunga barabara kama hii, na ile hali kwamba mahakama imeweza kutoa amri kwamba barabara ifunguliwe. Shukrani sana.
Barabara ifunguliwe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.